Eneo la Ukambani ni jimbo lenye ukame kwa sababu ya kupata kiasi kidogo cha mvua, hivyo huwa vigumu kuzingatia kilimo. Tulipozuru boma la Bwana Mapesa, tulivutiwa na jinsi wanavyojizatiti kufanya kilimo biashara na pia ufugaji. Siri yao kubwa ni hii. Karibu Koma atusimulie.
Hapa ni eneo la Mitaboni katika jimbo la Machakos. Kwa umbali, huenda iwe vigumu kuamini kilimo kinaweza kuwa kinaendelea mahali hapa. Eneo hili ni kame na hupata kiwango kidogo cha mvua, lakini kuna mkulima yeye na mkewe waliamua kuzingatia kilimo biashara.
Mimi ni mkulima wa karibu kila kitu, niko pande ya maziwa, ng'ombe za maziwa, niko pande ya ukulima wa kitunguu, nyanya, maembe na zingine.
Mbali na kupendezwa na usafi wa boma hili, mpangilio pia ni wa kupendeza. Zizi la ng'ombe, shamba na nyumba haziko kishagalabagala katika kipande hiki cha ardhi. Sababu nayo i wazi.
Vile niliangalia nikaona nikijenga hapa kwa sababu mimi ni kiongozi wa mambo mengi. Niko kanisani, katika area hii ya kwetu. Nakuwa saa ingine na function pande ile, nikaamua niweke pande ya ng'ombe ikiwa peke yake. Hata kama kuna kitu inaendelea kwa boma, bado hapa niko na mambo inaweza endelea bila watu kuingililia. Then ukiangalia vile nimejenga, vile nilisema Ukambani vile ni za dry land, nikaeka nyumba ya chakula juu na store pamoja, alafu ng'ombe nikajijengea chini ya hiyo, ili at least kukue kuna nini, kuna kitu inaitwa hakuna joto mingi, kuna baridi ambayo itasaidia hizi ng'ombe zisikuwe na mashida mingi.
Ni jambo la kawaida kuona wakulima wengi eneo la Ukambani wakifuga mbuzi, lakini kwa Bwana Mapema, yeye aliamua kuvulia nguo ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Sababu kuu ile ilifanya nifikirie mambo ya ukulima wa maziwa ni vile niliangalia nikaona katika eneo letu ya Ukambani kuna shida kubwa ya maziwa. So nikakaa chini na familia tukaona ile kitu tunaweza fanya na inaweza tupatia manufaa kwa urahisi sana ni ukulima wa maziwa. So nikaanza kidogo na ng'ombe moja, although kulikuwa na changamoto hapa na pale, mpaka nikafika mahali nikakuwa na uzoefu mpaka mahali nimefika. Lakini bado tunaendelea, hatujafika mwisho.
Si rahisi kuona watu wengi haswa wale bado hawajastaafu wakiingilia kilimo. Bado wakiwa wangali wameajiriwa, yeye na mkewe, bado wao ni wakulima shupavu na wenye bidii ya mchwa. Ilikuwaje basi?
Vile nimelelewa wakati nilitoka shule na nikaenda mjini, naweza sema mahali nimelelewa katika hii kazi ya ukulima. Wazazi wangu walikuwa wanafanya. Nikaangalia nikasema I need to move to the next level. Nikaamua nisonge hatua mbele. Na wakati nilienda Nairobi after my college na kupata kazi mzuri, nikaangalia nikasema siku moja, one day lazima nitatoka hii Nairobi. Na nikikuja Nairobi naona watu wengi sana wakitoka kazi ya kuajiriwa, wakikuja huku nyumbani wanakuwa na mashida mingi sana. Ile maisha alikuwa amezoea inaenda chini kwa sababu hiyo pesa hapati. So nikaona ni mzuri nianze mapema. Wakati nitaanza kurudi pande hii ya mashambani, sitakuwa na shida yoyote. Sitakuwa na shida yoyote. Nitakuwa naweza jimudu, ile pesa nilikuwa napata naweza endelea na hiyo maisha bila shida yoyote.
Mwanzo wa kila jambo huwa gumu, kwanza kwa kukosa uzoefu na elimu ya kufanya jambo hilo. Ndivyo ilivyokuwa katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Changamoto la kwanza wakati nilikuwa naanza, sikuwa na uzoefu wa hii kazi ya ufugaji wa ng'ombe za maziwa. Magonjwa yalikuwa mengi kwa sababu sikuwa nafungia, nilikuwa nalisha lakini inapelekwa huko kwa shamba. So inakuwa na kupe, saa ingine inashikwa na madawa ambao sikuwa nimeelewa, hakukuwa na daktari alikuwa karibu ambaye wa kunisaidia na kunishauri. Mpaka nikafika mahali vile naendelea kuongea na wakulima wengine, Kwenda showground, nikaelewa mpaka nikafika mahali nimefika, nikapatana na daktari ambaye anaweza nisaidia, ambaye anatoka tu eneo hii ya kwetu, ambaye kila wakati tuko na yeye tunashauriana, anakuja ananieleza hapa tuende namna hii, hapa tumefika mahali kituo fulani, tunataka kwenda to the next level, na hapo sasa ndio ni tunaendelea, ndio tumefika.
Ili ufaidike vizuri kwa kila jambo unalofanya, lazima uwe na mpangilio na uwe tayari kuchoka na kutumia pesa kuanzisha.
Kwa kila kitu kama unataka ikupatie manufaa, lazima kukuwe na mpangilio. Number one, nilianza na kujengea nyumba ambaye at least wakati inalala jioni inasikia ikiwa ina mahali, iko mahali inafaa, yani iko comfortable. Alafu mahali inalala, hata kama nimeweka simiti, hailalii simiti, naiwekea mattress ambaye inalalia so that inaweza kuwa comfortable. Alafu ile ingine ni mambo ya chakula.
Mbali na kuwakinga na jua na baridi jingi, jenga nyumba mwafaka kwa ajili ya mifugo wako ili kuwakinga kutokana na ndege ama wadudu hatari. Manufaa nayo yatakuwa wazi.
Inategemea, lakini kama wakati kama huyu napata lita kama 50 kwa siku mzima. Kwa hiyo kumaanisha lita 25 to 30 asubuhi na jioni napata kama 20. Kuna manufaa niko nayo ambaye inatokana na ile tunaitanga adding value. Niko na kazi ya kusiaga mahindi kidogo mahali, kwa hivyo hiyo mabakishi ya unga naletea, nakuja napatia ng'ombe nikimix pamoja na dairy meal na chumvi ya maziwa, and then kuna nyasi. Ukiangalia the dry matter, niko na nyasi kwa wingi hapa kwa store ambaye nachanganya pamoja, ndio ikifika jioni ng'ombe inakuwa iko sawa.
Wape chakula cha kutosha kila siku, maji safi ya kunywa na mazingira safi ili kuwakinga na wadudu, magonjwa na kudhoofika mwili ili wakupe maziwa ya kutosha.
Niko na daktari ambaye anaitwa Mutua, ako area yetu ya Kangundo, anakuja kila wakati, anakuja kuangalia saa ile ng'ombe imezaa, anaangalia mama na anaangalia mtoto, anampatia chanjo zile zinafaa kwa ng'ombe ili asikuwe na mashida. Na kutoka wakati ule tulianza hiyo kazi na anafanya hiyo chanjo kila wakati, mambo ya ugonjwa hakuna. Anaweza maliza hata one month hajakuja. Ni mimi mwenyewe namwambia tu akuje angalie vile famu inaendelea, lakini hakuna magonjwa, hakuna mashida mingi.
Kwa sababu ya joto jingi, kupe huwatatiza sana ng'ombe na kuwakosesha raha.
Ile changamoto ingine tunakuanga nayo kubwa sana Ukambani kwa ajili ya ukame na kukua na hii joto mingi, kupe ni wengi. Kwa hivyo na make sure that kila weekend, kila Saturday asubuhi ng'ombe lazima ipigwe dip. Kila Saturday asubuhi lazima ipigwe dip. Nzuri leo vile mmekuja, karibuni.
Kwa kujaribu na kuwa na vitu tofauti shambani huleta faida tele. Iwapo utafuga ng'ombe, mbolea utatumia shambani na ukipanda mboga na mahindi utaweza kutumia masalio kwa mifugo wako. Kutokana na yale anayojionea, Bwana Mapema ana himizo hili kwa vijana.
Advice kwa wale wanaendelea na kumaliza mashule, ningetaka nirudi kidogo kwa Biblia. Wakati Mungu aliumba binadamu, hakumpeleka mjini, alimpeleka shambani. Katika hiyo mashamba tuko nayo, iko na manufaa mingi sana. Hii ukulima haina expenses mingi, kwa sababu ukiangalia nikimaliza kufanya kazi ya ukulima narudi naenda nalala pale, hakuna expenses kama kulipa nyumba, hakuna rent, hakuna maziwa, hakuna mambo ya kununua maziwa, hakuna mambo ya kununua mboga, kila kitu iko within. So unapata ile pesa umepata hata kama ni kidogo inakusaidia sana kuliko ule mtu ameenda pale Nairobi ameajiriwa amepewa 20,000 ama 50,000, unapata expense ya nyumba ni kama hiyo pesa yote. So at the end of the time unapata huna chochote. So himizo langu ile kubwa ni vijana waangalie hii kazi ya ukulima Kama kitu ya maana na itawasaidia maishani.
Mbali na kuwa mke, mama na mfanyikazi, Janet ni mwanamke shupavu anayeshirikiana bega kwa bega na mumewe katika kilimo.
Nalima vitu tofauti tofauti, niko na fruits, nalima maembe, pawpaw, melons, kitunguu, nyanya, hizo zote na irrigate.
Kwa kulitazama shamba lenyewe, utapendezwa na kwamba limepandwa mimea tofauti tofauti. Si vitunguu, tomato, maembe, paipai na hata mbaazi zilizopo hapa. Tulipomuuliza mbona amepanda mimea tofauti, alikuwa na haya ya kusema.
Mpaka tupande vitu tofauti tofauti juu pia ni lazima kwa mchanga tu rotate, si kupanda tu kitu moja. Hiyo rotate inasaidia sana juu ya pest na pia diseases.
Iwapo utategemea mvua, huenda msimu mwingine ukakosa mazao, haswa wakati mvua inapochelewa ama kukosa kunyesha kabisa. Ndio maana wakulima wengi siku hizi wameamua kuingilia mbinu ya mipira ya drips.
Kwanza tumeweka drip na tumepanda kitunguu aina ya Red Coach na drip tunanyunyizia maji asubuhi na jioni.
Si drips tu zilizoko shambani humu. Baada ya kila aina moja ya mimea, kuna mitaro ambayo imepandwa matunda ndani yake. Mitaro hii ina umuhimu wake.
Mvua ya huku Ukambani haikuangi mingi vile. Kwa hivyo hii mitaro inasaidia sana kukinyesha. Inafanya maji ingie ndani. Kwa hivyo hata ukiwa na mimea yako kwa shamba na hata mvua iende kama haijafikia, hiyo unyevu iko chini inasaidia sana mimea.
Wakati wa ukame, ndege huvamia sana mimea. Ili kuwafukuza, uzi huu wa kaseti husaidia sana. Kazi ya upanzi kama vile tu ufugaji ina changamoto pia.
Saa ingine unakuta kuna pest zinakuja huzifahamu. Kwa hivyo hiyo sana sana ndio inakuanga challenge. Ndio unaweza kuta zimeharibu, kitambo ujue dawa ile mzuri unaweza piga. Sana sana hiyo, halafu kukauka, ingawa saa hii tuko na borehole, hatuna shida sana, inatusaidia sana kwa maji.
Watu wengi huhofia kuanza kilimo wakidhani lazima uwe na kiasi kikubwa cha fedha cha kuanzia. Hilo si kweli. Kila mtu anaweza kujikuna mahali mkono wake umefika na pole kwa pole atasonga mbele.
Nilianza na nyanya. Na nililima nyanya, nilitime nyanya nikalima na mvua. Na hiyo nyanya imenipea pesa mingi sana. Juu niliuza, nikapata almost 200,000, na hiyo ndio ilini enable niweke drip. Kwa hivyo siwezi sema nilitumia pesa mingi juu hata ni kununua mbegu na nilinunua a local one, lakini ikafanya mzuri. Kwa hivyo hata si kuanza na pesa mingi. Pesa tu kiasi kupanda hizi maembe pia si expensive, na tukianza kuharvest kama hizi ni apple mango, moja tunauzanga is from 25 shillings na inaenda kabisa. Kwa hivyo unakuta unapata pesa mingi sana at the end of the day.
Lakini cha muhimu zaidi mbali na maji ni kuwa na soko tayari na ufanye uchunguzi ujue ni nini wateja wako wanahitaji na katika hali ipi.
Hapa Ukambani tuko karibu na Nairobi, kama hii side ya Mitaboni, tuko karibu na Nairobi. Kwa hivyo soko yetu tunapeleka tu Nairobi. Ruai, Nairobi hapo.
Kwa wale wanaopenda kukaa kitako ile hali wana kijishamba cha kufanyia kazi na hawakitumii, shauri ni hili.
Naweza sema hata mimi niko tu Nairobi bado, lakini niko na kazi ingine, ukulima. Ukulima uko na pesa sana. Usitegemee mshahara peke yake. Juu ukitegemea mshahara peke yake na maisha iko juu, utakuwa unaona watu tu wanaendelea na wewe una struggle. Kwa hivyo turudi mashambani, tuangalie nini ingine tunaweza add value na whatever tuko nayo. Kama ni ile mshahara yako, utafute tu kitu ingine yenye ita add juu watu pia ni wengi sana Nairobi. Kwa hivyo hata ukiwa na nyanya zako, unafika tu soko zikienda kuenda. Kwa hivyo Watoke watembee manyumbani waone nini wanaweza ongezea.
Kongole kwenu Bwana na Bi Mapema kwa kielezo chema.
Ili kuhakikisha kwamba wanapata mauzo au hela kila msimu, wao waliamua kugawanya shamba lao vipande vipande na kupanda mimea tofauti tofauti. Haya yote yangewezekana bila ushirikiano wa mkewe kama Bwana Mapesa anavyotusimulia. Ili kuhakikisha kwamba maziwa wanaowauzia wateja wao ni safi, waliamua kuzingatia usafi wa chumba wanamoishi ng'ombe wao, kuhakikisha kwamba ng'ombe wao wanapata chanjo kila mara, na pia usafi wa chakula na maji wanaotumia na usafi wa mwenye kuwakama.